Wanawake wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali wilayani Tarime mkoani Mara, ambapo hii leo wamefanya mahafali ya kuhitimu mafunzo hayo ya Academy for Women Entrepreneurs AWE. Mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye amekuwa mgeni rasmi katika mahafali haya anasema.
Mungu mwingi wa rehema ametujalia sisi wote kuwepo hapa katika siku hii nzuri sana ya kuwatunukia vyeti wahitimu 34. Mungu awabariki sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wote, wadogo, wakati pamoja na wakubwa. Mheshimiwa Rais, serikali yake ya awamu ya sita ni kutaka kila ambaye angependa kufanya biashara afanye biashara na mwisho wa siku aweze kupata tija na serikali tuweze kupata kodi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishieni serikali ya mkoa wa Mara tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ili nyie wenye ndoto ya kufanya biashara zenu muweze kufanya biashara, ili mwisho wa siku muweze kutimiza ndoto zenu. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa Kanali kuwa sisi tunaweza kusemaje ya kuwa ya aliwatunza au kufanya kuwafunda, alipata nafasi ya kuwafunda katika miezi yenu miwili ambayo mlikuwa hapa Tarime. Hii yote ni kuona serikali pamoja na taasisi ambazo sio za serikali zinaweza kufanya kazi kwa pamoja na Mungu. Ukiona fursa mpasie mwenzio. Nyie mmeona Mzee Gachuma amekuja hapa, amewapeni fursa ya kukaa. Kwa hiyo na nyie mkipata nafasi ya kumaccommodate mtu ambaye anahitaji kukaa nyumbani kwako na una vyumba viwili, mpe hiyo nafasi na wewe. Lakini pia hongereni kwa kugraduate leo, lakini tunaanza marathon leo. Tunataka tuione maisha yenu yanabadilika baada ya siku, na mwisho wa siku nyie muwe walimu wazuri. Hata mwakani ninapoleta ombi la 2024 elimu kama hii naiomba sana Balozi kaimu na mwakilishi wa balozi wa Marekani pamoja na Dangu Victoria, muje Simiyu na mimi niambie nahitaji nini nikifanye, nitafanya. Next year you have to come to Simiyu ili na mimi ni wa inspire wale Wasukuma wangu.
Christopher Gachuma ni mfadhili wa mafunzo hayo, amewaasa wahitimu hao kwa mabalozi wa kufikisha elimu hiyo kwa jamii.
Jambo jema sana, na mimi imenijengea heshima kati yangu na ubalozi kwa kuonyesha utayari wa kuparticipate katika jambo hili la ujasiriamali. Kwanza nawapongeza sana mabinti zetu kwa kujitolea kuja kuonyesha kila mtu anachokitarajia ambacho ni ndoto yake katika maisha ya baadaye ya namna ya kuishi na kusimamia mambo yake. Kama mnavyoona pale, kila mtu ametuonyesha mtoto wake. Mimi pia nasimama mbele yenu hapa, sijitoi sana kwenye ujasiriamali. Nimeanza kama nyie. Nadhani nishapata nafasi za kuongea na nyinyi, kuwatia moyo, naendelea kuwatia moyo sana kwamba leo mnahitimu, mnamaliza, na hakika mmepata faida nyingi. Sidhani kwamba siku ya kwanza ulioingia hapa unaanza mafunzo inafanana na leo unapotoka umemaliza mafunzo. Ni lazima umejifunza kitu, hata kama si kikubwa sana, lakini naamini umejifunza kitu, na kitu ulichojifunza kwa kawaida, mimi na nyinyi ni walimu sasa. Ningeomba sana mtumie nafasi mlioipata, kwa sababu si rahisi wajasiriamali tukiwaita wote, hata mkoa wa Mara, hata tukisema tunataka wakina mama tu ni wengi sana, lakini ni wachache mmepata nafasi kama mfano na kama walimu wa wengine kwa maeneo mnayorudi. Kwa ningeomba na nyinyi mwe mabalozi, msaidie sana katika kuimarisha hili ili wenzetu.
Wao kupata nafasi hii wajifunze kitu kutoka kwenu.
Naye Victoria Kisiori ni mratibu wa AWE Tanzania, anashukuru ubalozi wa Marekani kwa kuleta mafunzo hayo.
Faidi ni kwamba wanaweza kuwa katika umoja wa kuungana, yani wana network. Sasa hapa kila mmoja anaweza akafanya biashara na mwenzake, lakini vile vile tumetengeneza ni mtandao wa Tanzania nzima. Sasa ni mikoa 11, yani mikoa 9 ya bara na visiwa vya Unguja na Pemba. Wakishirikiana ni rahisi kuuza bidhaa zao wao kwa wao. Hiyo tayari ni soko kwa kina mama, ni soko kubwa sana katikati yao. Lakini pia vile tumewaunganisha na wanaofanya AWE kutoka Rwanda, Uganda na Kenya. Kwa huu ni muunganiko mzuri kwa katika East Africa. Kwa hiyo haya tu ni machache ambayo tunaweza tukasema, na tunawashukuru sana, na mengi tunaomba wahitimu wetu waweze kuyachukua na kuweza kuwashirikisha wanawake wengine ambao hawakupata fursa kama hii. Zaidi tumeshukuru serikali ya Marekani kwa kuleta haya mafunzo.
Wahitimu nao wanaeleza jinsi walivyonufaika na mafunzo hayo.
Wageni waalikwa na wanafunzi wenzangu, kama alivyokwisha kusema Madam Victoria, malengo na madhumuni ya program hii ya AWE, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu na discussion ambazo tumekuwa tukizifanya darasani, wengi wetu tulikuwa tunafanya biashara kwa mazoea, hali ambayo ilikuwa inatufanya tunafanya biashara nyingi na kuacha ambazo zilikuwa hazifanikiwi. Baada ya kuingia darasani, tumejifunza kufanya biashara in a more professional way, kufuata misingi, kanuni na taratibu za kibiashara. Kwa hiyo kuwepo kwetu darasani tukagundua makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya kabla ya kujiunga na darasa. Kwa hiyo kwa kifupi sana, kozi hii imetusaidia sana. Nadhani kila mmoja wetu anazo testimonies, ushuhuda mbalimbali kwenye biashara zake. Kwa hii miezi miwili wengi tumeweza kujitoa sehemu moja kwenda nyingine, na tunapoondoka hapa nadhani kila mmoja wetu analo andiko lake la kibiashara. Kwa hiyo tunaenda kufanya biashara kisasa zaidi, kisomi zaidi, kwa kufuata kanuni, taratibu na misingi yote ya kibiashara. Biashara haina shortcut, biashara haina miujiza. Kuna utaratibu na mfumo ambao ukiufuata lazima ufanikiwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, ukimwelimisha mwanamke mmoja umeielimisha jamii nzima. Kwa hiyo sisi kama mabalozi tunaenda kufanya mabadiliko katika jamii zetu, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wanafanya vitu, wanajaribu, yani hawafanyi kwa usahihi. Kwa hiyo sisi kama mabalozi tutaenda kuelimisha na kumake a turnover in our society. Thank you so much.
Margaret Daniel, Cleo24 TV.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.